Shangilia jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukapate kuwapigia makofi praise and worship. Wametuongoza vizuri. Mungu akaweze kuwabariki pamoja na mtumishi wa Mungu Reverend. Asante kwa kutuongoza katika ibada hii ya sifa na maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna mtu amepanda kiwango katika sifa hizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda huu napenda kualika mtumishi wa Mungu akaweze kutupatia neno la asubuhi. Hebu tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Pastor Mungu, karibu tupatie neno la asubuhi. Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi karibuni kwa neno la asubuhi. Ujumbe wa neno la asubuhi ni kukataa kuwa na Mungu katika ufahamu. Kukataa kuwa na Mungu katika ufahamu. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, mlango ni wa kwanza, aya ya 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika ufahamu. Nitasoma. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Mungu aturehemu. Mfalme Mungu wetu, Bwana wa mbingu na nchi, asante Bwana kwa neno lako la asubuhi ya leo. Mungu, karibu Bwana katika fahamu zetu, ili Mungu tukapate Bwana ufahamu wa kuyafanya yaliyo mausia yako. Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa kuwa utaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante Bwana.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu. Hebu tumpigie mtumishi wa Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba tunaelekea mahali katika roho wa Mungu. Tumetoka katika sifa, kuna kiwango ambacho tumeelekea na sasa tumelipata neno la asubuhi. Kuna kitu Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunataka kuwakaribisha Sunday School na pamoja na kwaya ambazo zitafuatia. Tutakuwa na kwaya tatu, Sunday School na vijana alafu na wamama. Karibuni sana Sunday School, mkapate kuja hapa mbele. Hebu tuwapigie makofi jamani. Asante.
Mungu wetu ni wa Neno nilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, akaonya wazee wote wa mji na vizazi vyao.
Neno lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, akiwaonya wazee wote wa mji na vizazi vyao.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu nyote,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Kwa kufunga na kwa kuomba,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Kwa kulia na kwa kucheka,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu nyote,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu yote,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu yote,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Neno lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, yaonya wazee wote wa mji na vizazi vyao.
Neno lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, akiwaonya wazee wote wa mji na vizazi vyao.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu nyote,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Kwa kulia na kwa kucheka,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Kwa kufunga na kwa kuomba,
Nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa,
Sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu.
Kamera nawe ndashika nani chingonjeni bwana. Sasa.
Nimeziona baraka za Bwana, nimeziona, nimeziona.
Uka
Kwa sasa ya dunia Haleluya. Hebu tuwapigie wanakwaya wetu makofi, makofi, makofi madogo. Kuanzia Sunday school, vijana wetu na wamama, mmefanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Bwana anazidi kuinua viwango hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tu tukaweze kukumbuka ya kwamba mwaka huu vile tulivyouanza mwaka huu wetu bado ni mpya, tunatembea katika ukuu wa Mungu. Maandiko yanasema katika Danieli 11 mstari wa 32b ya kwamba wanaomjua Mungu wao wanafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea kutembea katika hilo neno katika mwaka huu ya kwamba tunaomjua Mungu wetu sisi tunafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati unataka kukaribisha mtumishi wa Mungu Bwana Dick, karibu kwa ajili ya matangazo ya siku ya leo. Pigeni Bwana Yesu makofi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Mukama esalamukazi kazi na mtuka. Karibuni, karibuni kwa ibada ya siku ya leo, na ni kipindi cha matangazo. Kumbusha mwenzako ni kipindi cha matangazo.